Nikashtuka, nikajiambia huyu mtu ndiyo aliyefanya matukio yote. Nikajiambia huyu ndiye mtu ninayemtafuta. Wale askari walioniingiza ndani ya kile chumba wakawa wananishangaa ninavyomtazama yule jamaa. Yule jamaa naye akawa ananitazama. Nikawauliza askari, huyu ni nani? Wale askari bila kunijibu chochote wakapiga hatua wakaondoka, wakafunga mlango wa kile chumba kwa funguo. Askari walipoondoka nikamuuliza yule mtu, wewe ni nani? Yule mtu akatabasamu, akainuka kutoka pale sakafuni alipokuwa amekaa, akazungusha mikono yake kiajabu ajabu kutoka nyuma kuileta mbele. Ghafla nikashangaa mikono yake haina pingu tena. Akaniambia, usishangae, mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Nikamuuliza, kwa ajili yangu? Akaniambia, ndiyo, mimi nipo hapa kwa ajili yako. Nimetafuta sana sehemu salama zaidi ya mimi na wewe kukutana. Nimeona hapa ndiyo salama zaidi. Nikamuuliza swali lile lile nililomuuliza mwanzo, wewe ni nani na unataka nini? Mbona una muonekano kama wangu? Huku anatabasamu akaniambia, usiwe na haraka, utanijua, utanijua vizuri tu. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia Mheshimiwa Rais. Alipoingia akapiga hatua kunisogelea, kisha akaniuliza uthibitisho wangu upo wapi? Nikamwangalia yule jamaa. Yule jamaa akaniambia, jibu swali uliloulizwa. Huyo hanioni mimi wala hanisikii. Hakuna anayeniona wala kunisikia zaidi yako wewe. Nikamuuliza, kivipi? Kwanza wewe ni nani? Rais akaniuliza, wewe unaongea na nani? Nikamwambia naongea na huyu jamaa mwenye muonekano kama wangu, na huyu ndiye aliyekutukana na kufanya matukio yote mabaya kwa kutumia muonekano wangu. Yule jamaa akawa anacheka huku anatikisa kichwa kusikitika. Mheshimiwa Rais akaniambia, mbona sikuelewi? Unaongea mwenyewe halafu unaniambia unaongea na mtu? Kijana, nilikupa siku 3 ili unithibitishie. Sasa nimekuja hapa nataka uthibitisho kuwa wewe sio uliyenitukana, halafu unaniambia vitu nisivyovielewa. Yule jamaa akaniambia, hata ufanye nini huwezi kuthibitisha kuwa sio wewe uliyemtukana rais. Nikamwambia, Mheshimiwa Rais, naomba yaangalie vizuri haya masikio yangu, halafu tazama ile video, mzoom yule mtu kwenye video, angalia masikio yake, utaelewa ninachomaanisha. Mheshimiwa Rais akasema, masikio yako yana nini na yake yana nini? Nikamwambia, Mheshimiwa, tafadhali sana na kuomba uangalie tu, halafu utajionea na utaamini kuwa yule sio mimi. Basi Mheshimiwa Rais akaingiza mkono kwenye mfuko wa ndani wa koti lake la suti, akatoa simu, kisha akaanza kuangalia ile video. Akawa yupo kimya, anaangalia ile video mara mbili mbili kwa umakini mkubwa. Yule jamaa akaniambia, hata ufanye nini huwezi kumthibitishia kuwa sio wewe. Njia ya kufanya hivyo ni moja tu, lakini kama utakubali nitakachokueleza. Nikamuuliza, utakachonieleza? Mheshimiwa Rais akaniuliza, unasemaje? Nikamwambia, hapana, sizungumzi na wewe mheshimiwa. Mheshimiwa akaniuliza, una matatizo ya akili? Nikamwambia hapana. Mheshimiwa akasema, naona umeamua tu kunipotezea muda. Sikia, haya masikio hakuna tofauti. Masikio ninayoyaona hapa ndiyo haya haya masikio ninayokuona nayo. Sasa sikiliza, kama hakuna chochote zaidi ya hichi ulichonieleza kuhusu masikio, sitokuwa na kingine zaidi. Nitafanya nilichokueleza kuwa nitafanya, kama utashindwa kunithibitishia. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, masikio yake yametobolewa, yangu hayajatobolewa. Mheshimiwa akapiga hatua akiwa na simu yake mkononi, akanisogelea, akanionyesha ile video huku akiizoom kwenye masikio. Akaniambia, haya, nionyeshe hayo matobo kwenye haya masikio, nionyeshe. Nikaiangalia ile video vizuri, sikuamini kuona masikio ya yule jamaa kwenye ile video yakiwa hayana matundu wala hayajatobolewa, tofauti na nilivyoona siku ile nyumbani kwangu nilipokuwa nikiangalia ile video ya yule jamaa nikiwa na Fredi. Yule jamaa akasema, nilikuambia huwezi kumthibitishia mheshimiwa, huwezi. Mheshimiwa Rais akasema, uliamua kunipotezea muda tu, si ndio? Haya bwana, asante sana kwa kunipotezea muda. Kisha akapiga hatua, akafungua mlango wa kile chumba, akaondoka. Nikasikia mlango ukifungwa kwa funguo. Yule jamaa akawa anacheka kwa nguvu. Mimi nikakasirika sana. Kwa hasira nikawa namsogelea yule jamaa huku nikimuuliza, wewe ni nani? Ni nani? Mchawi au ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu? Kwa nini unatumia muonekano wangu Kwa nini? Nikamsogelea karibu kabisa, nikamkunja shingoni, nikamwambia niambie wewe ni nani? Yule jamaa akawa anacheka sana, akacheka mno, kisha akaniambia hata nikisema nikueleze mimi ni nani, sidhani kama itakusaidia, lakini kitakachokusaidia ni mimi nataka nini kutoka kwako. Hicho ndicho kitakachokusaidia kwa sasa. Nikamkatisha yule jamaa, nikamwambia hapana, wewe ni nani na kwa nini unatumia muonekano wangu? Hili ndilo la kwanza ninalotaka kulijua, halafu ndio ueleze unataka nini kutoka kwangu. Yule jamaa akasema, mimi ni kiumbe kutoka ulimwengu mwingine kabisa. Sipendi kukueleza zaidi kuhusu hili sababu hutonielewa, lakini wewe ulinipora mali yangu. Hakuna kitu kinauma kama kunyang'anywa, kunauma sana. Nikamuuliza, mimi nimekunyang'anya wewe? Akanijibu, ndio, umeninyang'anya. Nikamwambia hata kukujua sikujui, na ndio maana nakuuliza wewe ni nani. Sasa nawezaje kukunyang'anya? Mbona unanichanganya? Yule mtu akaniambia Lulu Samuel Liso. Nikamwambia huyo ni mke wangu. Akaniambia huyu ndiye uliyeninyang'anya. Nikamuuliza kivipi? Nawezaje kukunyang'anya mke wangu? Yule jamaa akaniambia kabla hajawa mke wako alikuwa ni mwanamke wangu, kipenzi changu. Kwa mshangao nikamuuliza kivipi? Mbona sikuelewi? Nimemjua mke wangu kwa miaka mingi sana, na mimi ndiyo nimemtoa usichana wake. Hakuwahi kuwa na mwanaume zaidi yangu. Nashangaa unaposema nimekunyang'anya. Na kwanza, mbona hakuwahi kuwa na mwanaume zaidi yangu? Lakini unafanana na mimi kila kitu. Sasa nimekunyang'anya vipi? Mbona sielewi? Yule jamaa akaniambia nisikilize kwa makini sana. Mimi sio binadamu. Mimi ni kiumbe tofauti kabisa. Lakini kawaida yetu viumbe kama mimi huwa tuna uwezo wa kuwaona binadamu bila nyinyi kutuona, na tuna uwezo wa kujibadilisha katika mionekano mbalimbali tofauti tofauti tunayoitaka. Mimi nilimpenda mkeo tangu siku anazaliwa. Nilimpenda sana sababu kwanza alizaliwa siku ya nuru, siku ya nuru ya moto, siku ambayo ni sikukuu kwetu. Lakini alipozaliwa alilia kwa kelele moja tu, akanyamaza, ishara ya umalkia kwenye ulimwengu wetu. Nilivutiwa naye sana kwa mambo haya mawili, na tangu hapo nikawa namlea na kumlinda mpaka akawa mtu mzima na akawa mpenzi wangu. Nimedumu naye kwenye mapenzi kwa muda mrefu sana, na ndiyo sababu ulimkuta akiwa bikira katika umri mkubwa kama ule. Usidhani alikaa na bikira yake kwa bahati mbaya. Hapana, ulimkuta nayo sababu mimi ndio nilikuwa nikimridhisha kwenye hamu zake za kimwili bila yeye kujijua. Lakini alipotambulishwa kwako na mama yake mkubwa na ukaonyesha kumpenda na kutaka kumuoa, moja kwa moja familia zenu zikajikita kwenye maombi kuhakikisha mnaoana. Na hapo ndio kukawa kufeli kwangu. Mwili wa malkia wangu Lulu ukawa si nyumba inayokalika tena, ikawa ni nyumba inayowaka moto. Sikuweza tena kuitawala nyumba ile. Maombi yakasaidia wewe kumpata Lulu. Nilikasirika sana, nilikasirika mno. Ndio nikaapa nitahakikisha ndoa yenu haitokuwa na matunda wala furaha. Kuanzia pale nikazuia kizazi cha Lulu. Ndio maana kwa miaka yote hiyo mkeo hajashika ujauzito. Kilichonifanya nikaamua kufanya hiki nilichokifanya ni sababu niliona pamoja na kukosa mtoto kwenu, bado mapenzi yenu yamekuwa makubwa na ndoa yenu imekuwa na furaha sana. Nikaona kumbe nilichokifanya ili kuwakomoa hakiwakomoi. Ndio nikaamua kuchukua muonekano wako sasa, ili niendelee kuwa na uhusiano wa kimapenzi na malkia wangu Lulu. Na kwa kuwa maombi yalishapungua sana baada ya nyinyi wawili kuoana, tofauti na wakati ule familia zenu zilivyokuwa zikiwaombea ili muoane, mwili wa Lulu ulikuwa mwepesi kabisa, haukuwa na kinga wala kizuizi tena. Kwa kutumia muonekano wako nikawa nafanya naye tendo la ndoa muda wowote nitakaojisikia, huku yeye akijua anafanya tendo na wewe mume wake. Nikafanya vile kwa muda mrefu sana, lakini baada ya kuingia kwenye nyumba yako kama wewe, ndio nikapata hamu ya kwenda ofisini kwako. Baadaye nikatamani kuingia kwenye maisha yako zaidi, na nilipofanya hivyo ndio nikaanza kuenjoy kuwa wewe. Nikaanza kuenjoy kutembea na wanawake wote wanaokujua kwa kuwatongoza na kulala nao kwa kutumia muonekano wako. Nikawa na enjoy kufanya vile. Nilipoona umegundua na unataka kuniharibia, wale watu wajue kuwa sio wewe, ni mtu mwingine kabisa, ndio nikaamua kukuadhibu kwa kufanya matukio ya kukuaibisha. Baada ya kusema vile, yule jamaa akakaa kimya, akanyamaza, hakuendelea tena kuzungumza. Na mimi nikakaa kimya, nikawa namsikiliza bila kuzungumza chochote. Baada ya sekunde kadhaa, ukimya ukiwa umetawala, nikaona ngoja nimuulize swali. Nikamuuliza, kwa hiyo ulifanya hayo yote bila sababu yoyote ya msingi? Akaniambia, nimesha kuambia sababu ni wewe kuninyang'anya Lulu. Ulininyang'anya Lulu wangu. Akaniambia, sikiliza, Mheshimiwa Rais huko alipo ameshatoa maagizo kwa maafisa wake kuwa unyongwe, tena unyongwe kwa siri na upotezwe bila ndugu zako kujua chochote. Sasa nisikilize kwa makini, mimi nataka nikusaidie, lakini kwa sharti moja. Kwa shauku nikamuuliza sharti gani? Akaniambia uniachie Lulu wangu. Nikamuuliza nikuachie Lulu kivipi? Akaniambia uniachie Lulu wangu, uachane naye kabisa, uondoke uende mbali, Lulu asikuone, utafute pa kwenda kuishi na kufanya maisha yako, halafu mimi nibaki na Lulu akijua kuwa mimi ndiyo wewe. Nikamwambia hilo haliwezekani. Akaniuliza una uhakika? Nikamwambia nina uhakika, hata iweje siwezi kukuachia mke wangu, hata kama wewe ni mchawi, sijui jini, sijui nani, hiyo utajua wewe, lakini siwezi kuondoka na wala siwezi kukuachia mke wangu. Yule mtu akasema sawa. Aliposema vile tu, ghafla mlango ukafunguliwa, wakaingia watu watatu wenye miili mikubwa kama mabaunsa, mmoja akiwa ameshika briefcase nyeusi. Alipoingia tu akaiweka ile briefcase chini, kisha akaifungua. Alipofungua pale kwenye briefcase, nikaona kamba nene ya Manila iliyofungwa kitanzi, lakini kulikuwa na kiti kidogo cha kukunjua. Wakatoa kile kiti wakakikunjua. Kilikuwa ni kiti mithili ya kistuli, lakini kilikuwa na sehemu ya kuegemea. Walipokikunjua, mmoja akatoa kitambaa mfukoni mwake akanifunika nacho usoni, nikawa sioni. Nikaanza kuzungumza nikisema, niitieni rais, nitamthibitishia, tafadhali msifanye mnachotaka kufanya. Wakati naendelea kuzungumza, nikaingizwa kitu mithili ya nguo mdomoni ili nisitoe sauti, ili nisizungumze. Yule jamaa akaniambia, nilikuambia mimi, una uhakika? Ona sasa unakwenda kufa. Sikiliza, niachie Lulu nikupe nafasi ya kuendelea kuishi. Kama hutaki basi kufa, acha uliwe ufe, uniachie Lulu kiuwepesi kabisa. Yule mtu alivyonieleza vile, nikahisi navalishwa kitu shingoni. Nikainamisha shingo yangu upande wa kulia ili kukihisi vizuri kile nilichovalishwa, niweze kujiridhisha kuwa ni kile kitanzi au ni kitu kingine. Kuinamisha shavu langu likagusa na kuhisi kamba ngumu nzito ya Manila. Nikajiambia hiki ni kitanzi. Nikasikia sauti inasema, fungeni hiyo kamba juu kwenye kenchi, halafu tumpandishe kwenye kistuli. Moyoni nikajiambia hichi ni kitanzi na kinachofanyika hapa ni kutaka kuninyonga. Nikajiambia nimwachie huyu mtu Lulu ili aniokoe na hiki kifo. Nikajiambia hapana, siwezi kumwachia Lulu. Nikajiambia acha nife, kama kifo changu kimefika nitakufa tu, na kama hakijafika sitokufa. Nikasikia sauti ikisema, mpandisheni kwenye kistuli, iwekeni miguu ikanyage kistuli. Nikaanza kupata hofu, nikawa natetemeka sana kwa uoga. Yule jamaa akaniambia, ukikubali sasa hivi naenda kutokea kwa Mheshimiwa Rais, ataniona. Akiniona nitamueleza kuwa yule mtu uliyeamuru anyongwe sio aliyekutukana, mimi ndiyo niliyekutukana. Bado unayo nafasi ya kufanya maamuzi, unataka kuishi au unataka kufa na kuniachia Lulu. Nikajiuliza, hivi nikifa Huyu jamaa si atamfaidi Lulu. Nikajiambia, lakini hata nikibaki nitaweza kweli kuishi bila kipenzi changu Lulu? Wakati najiuliza, nikasikia sauti ikisema hapo sawa. Nikainuliwa nikasimamishwa kwenye kistuli. Kisha sauti ikasema, sali sala yako ya mwisho, muda sio mrefu tutakunyonga. Yule jamaa akaniambia kila laheri, huko unapokwenda naamini hata Mungu atakupa zawadi, zawadi ya kuwa mtu mwenye mapenzi ya dhati, kwa mapenzi ya dhati ulionayo kwa mkeo Lulu. Baada ya yule mtu kusema vile, nikajiambia hapana, siwezi kupoteza maisha. Nikajiambia acha nimwachie tu Lulu ili aniokoe maisha yangu. Basi nikataka kumwambia nimekubali, nitakuachia Lulu, niokoe nisipoteze maisha. Kabla sijazungumza chochote, nikashtuka kuhisi ile stuli niliyokanyaga imepigwa teke. Miguu yangu ikawa inaning'inia, kitanzi kikanikaba, nikawa narusharusha miguu kutafuta sapoti ya kukanyaga ili kitanzi kisininyonge, lakini sikuweza kufanikiwa. Kamba ikanikaba, nikawa najitahidi kuzungumza, kumwambia yule jamaa mwenye muonekano kama wangu kuwa nimekubali, nenda kajitokeze mbele ya rais ili uniokoe nisife, wewe baki na Lulu. Lakini wapi, sauti yangu ikawa haitoki, nikawa siwezi kuongea, pumzi ikaanza kuwa nzito, nikawa napiga kelele lakini hakuna kinachotoka. Nikaanza kupoteza uoni, nikawa naona vitu kwa mawimbi mawimbi, nikawa nahisi mishipa ya kichwa inanijaa, inataka kupasuka, pumzi ikawa haitoki wala haiingii, nikawa nahisi kupumua kitu kama mapovu. Nikajiambia nakufa, nakufa kwa ajili ya Lulu mke wangu. Kila nilichojaribu kufanya kilishindikana. Nilikuwa nimeshachelewa, kitanzi kikawa kimeshafanya kazi, kiza kikatawala, nikawa sioni kitu. Nikajiambia mwisho wangu umefika. Nikapoteza fahamu, sikujua kilichoendelea. Nikaja kushtuka nipo kitandani kwenye chumba cha wagonjwa. Kushtuka, mbele yangu alikuwa mama yangu, dada yangu mkubwa na Fredi. Niliposhtuka nikajiambia nipo hai au naota au ndio nimesha kufa. Nikajiambia kama nipo hai ina maana yule mtu kaamua kuniokoa, au nikajiambia au alinisikia nilivyokuwa nimekusudia kumwambia nimekubali kumwachia Lulu. Wakati najiuliza, nikasikia sauti ya mdogo wangu wa kike akisema, unajisikiaje? Neno la kwanza kutamka kujibu alichoniuliza lilikuwa ni Lulu. Kisha nikasema yupo wapi Lulu? Nikahisi mkono ukinishika kichwani, huku sauti ikisema nipo hapa mume wangu. Nikageuka, nikafurahi kumuona mke wangu akiwa pale. Alikuwa amekaa nyuma yangu huku anakishikashika kichwa changu. Nikamshika viganja vyake vya mikono ili kuthibitisha ni yeye. Nikajiuliza imekuwaje, nini kimetokea? Nikajikuta nimetamka kuuliza nimefikaje hapa? Mke wangu akaniambia tulipigiwa simu na maafisa wa jeshi la polisi kuwa upo hapa, ulianguka ghafla ulipokuwa unahojiwa kuhusu kumtukana rais. Nikajiambia mbona sielewi nini kilitokea. Ghafla nikasikia sauti ya kicheko. Kuangalia pembeni nikamuona yule jamaa mwenye muonekano kama wangu. Nikashtuka zaidi kumuona akiwa na mtu mwenye muonekano kama wa mke wangu vile vile. Nikawa namuangalia mke wangu, halafu namuangalia yule mwanamke aliyefanana na mke wangu. Yule jamaa akaniambia, usishangae, niliuona msimamo wako juu ya mapenzi yako kwa mkeo. Ulikuwa tayari kufa kuliko kuniachia mke, licha ya kwamba ulijua wazi kuwa ukifa nitakuwa huru kumchukua mkeo. Kwa msimamo wako ule nilijisikia vibaya sana, nikajiona nimekudhulumu sana kwa kutembea na mkeo huku mkeo akijua kuwa ni wewe. Nilijisikia vibaya sana, nikaona nilitumia nguvu zangu kama kiumbe wa ulimwengu mwingine kukunyanyasa wewe. Nafsi yangu iliniambia kuwa nakuonea, ndiyo sababu nikaamua kumfuata rais, nikajionyesha kwake na kumweleza ukweli. Nilimweleza kila kitu, nilimweleza ukweli, lakini pia nilimweleza sababu ya mimi kumtukana. Rais alikasirika sana, lakini nilipomweleza mimi ni nani, ndiyo akapata hofu.
Nilipotoweka mbele ya macho yake, akaamini kweli mimi sio binadamu. Ndiyo ikawa sababu ya wewe kuachiwa huru. Niliona unastahili kuwa huru, unastahili kuendelea na maisha yako na mkeo. Nikaona kama kumpenda mkeo ndio ilikuwa sababu ya kufanya nilichokufanyia. Nikajiambia kama mimi nimeweza kujipa muonekano wako ili kumpata mkeo, basi nina uwezo wa kutafuta kiumbe kama mimi ambaye si mwanadamu, akajipa muonekano wa mkeo, na nikawa na enjoy naye katika ulimwengu wetu. Na ndio huyu unayemuona. Huyu ni mpenzi wangu ambaye ni kiumbe kama mimi, tunatoka katika ulimwengu mmoja. Kwa hiyo kuanzia leo hutoniona tena, sitokusumbua tena. Enjoy na mkeo, muishi kwa amani. Na kuanzia sasa nitaachia kizazi cha mkeo, nitaruhusu mpate watoto. Nilizuia hilo kwa wivu wangu tu, lakini kuanzia sasa nitaachia kila kitu, muwe huru, mfanye maisha yenu. Nikutakie maisha mema. Nikamuuliza, wewe ni nani? Mama yangu na ndugu zangu kwa mshangao wakaniuliza, unaongea na nani? Sikuwajibu. Yule jamaa akaniambia, mimi ni jini, natokea ulimwengu wa majini, na huyu anayefanana na mkeo ni jini mwenzangu, ndiyo mpenzi wangu. Nikashtuka, nikawa siamini. Akaniambia, usishtuke, huo ndio ukweli. Kila la kheri, niwatakie maisha mema. Wakashikana mikono wakatoweka. Nikawa nimebaki na mshangao, siamini nilichokiona wala kukisikia. Ndugu zangu wakawa wananiuliza una nini? Wakati naendelea kushangaa, ghafla yule jamaa akarudi tena, akaniambia, nakusihi usiache maombi. Kumbuka nilipata nguvu ya kukufanyia yote hayo wewe na mkeo, sababu mlikuwa dhaifu sana kwenye maombi. Usisahau hili ili uishi kwa amani. Nikamuuliza, unaitwa nani? Akacheka, akaniambia naitwa nani, kisha akatoweka. Ndugu zangu wote wakawa wananishangaa. Fredi akaniuliza, unaongea na nani? Mbona hatukuelewi? Nikawaambia nilikuwa nazungumza na nani. Wakanishangaa, wakaniuliza nani? Basi ikabidi niwaelezee kilichotokea kuanzia kule kwa rais mpaka pale hospitali, lakini nikawaelezea pia mazungumzo yangu yote na yule jamaa. Hawakuamini, lakini huo ndio ulikuwa ukweli. Nikapata nafuu, nikatoka hospitali. Kuanzia pale nikaendelea na maisha yangu mimi na mke wangu kama kawaida. Mke wangu akapata ujauzito na tukafanikiwa kupata mtoto wa kiume. Kuanzia pale tukaishi maisha yetu kwa furaha, uhuru na amani, huku maombi yakiwa ndiyo silaha yetu kama tulivyoshauriwa na Nani. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Nani. Nikushukuru sana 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 wewe ambaye umeifuatilia simulizi hii tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tumefikia ukomo wake. Nikusihi tu uendelee kuwa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, sababu mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri sana. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Nikushukuru sana sana sana. Asante sana, pamoja sana.